Shule nilimaliza last year. So nikaamua nikuje nijitegemee maisha yangu peke yangu.
Oh, so wewe unakaa peke yako?
Eh, nikae peke yangu. Najishuku nini sasa?
Unajibu maswali it's like you are not that
Kwani unajua mtu mwenye simjui amekuja mara ya kwanza, so itabidi niogope kidogo juu tujazoeana.
Anasema analanga kwangu. Mimi kwangu sijalala hapa. Huyu msichana kitu ya kwanza.
Hapana, wewe unadanganya. Sema ukweli, sema ukweli juu niko na mimba yako, nitapeleka wapi?
We, msichana, na nilikuambia kwa kwanza, si nilikwambia usivae uniform kuja hapa kwangu.
Sema ukweli. Sasa mbona unaruka mimba? Sasa mbona unaruka mimba na mimba ni yako?
Mimba gani? Mimba gani?
Nitaenda wapi?
Yangu. Si juzi ndio ulikuwa na watchman.
Si ni yako.
Tu last year.
Imeandikwa last year.
Yeah, nimeandikwa last year.
So sasa ni miaka 2.
Miaka 2.
Na unafinya watoto kuwafinya vibaya sana.
Wewe, nishai kufinya wewe?
Mtoto amesema umemfinya mara sita sita hapa.
Usisikize huyo hata ajielewi, usimsikize. Tuongee mimi na wewe. Tuongee mimi na wewe.
Hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We see them and we appreciate. There's a case here between the teacher and the student. Na kama unasikiza hii case, naomba uisikize vizuri kwa sababu there's a blame game inaendelea hapa. The student ako na kesi yake. The teacher ako na mambo yake. Au watu wakiongea wawili bila mama, juu mama amepanda hasira kidogo. Mama akiwa hapa hatuta understand anything. So I'm here to listen to both of them ndo tuone kama tunaita deputy principal ama hapana. Sababu hakuna venye mwalimu utakuja kuweka mtoto hapa then you are blaming that aliiba ufunguo akakuja kwako.
Aliiba ufunguo.
I just want to listen kwako na kwa huyu. Kila mtu aongee upande wake. Then we handle the case from there.
Umesema
Msichana, sitaki unipinganishe. Stand here. Hapa, hapa, simama hapa. Ndugu, simama hapa. Sikiza, usinifiche kitu chochote hapa. Speak the truth. Mwalimu, usitupige uongo hapa.
Mimi si naongea, naongea ukweli na ukweli mtupu.
Your teachers are watching here. And they are watching you. Haya, ulikuwa unasemaje?
Unajua Sheila, last week but two mlipopewa punishment mkoshe kanisa. Mkakuja mkasema mnasikia njaa, nikamwambia muende mpike kwangu na muoshe nyumba. Elezea hiyo funguo ya nyumba mlipeleka wapi?
Haya, ufunguo wa nyumba ilipatikanaje?
Kifungu ya nyumba ama kifungu ya nyumba ulinipatia, si ulinitoa shule,
Alikupatia.
Si niliwapeni mkuje mpike lunch after muoshe kanisa.
ulinipatia mwenyewe.
Ni alikupatia ufunguo ya nyumba.
Hakuna kitu tulikuja hapa tuna wanafunzi wengine kuosha kanisa.
Unajua
Kulikuwaje? Eleza hiyo story yako, kulikuwaje?
Tulitoka midterm akaniambia nisiende shule nikuje kwake.
Huyu ndiye alikwambia.
Unajisikiza?
So okay, before akuambie ukuje, cause huwezi ambiwa tu ukuje.
Unajisikiza wewe? Eh.
Kulianza aje ndo mtoke midterm akuambie ukuje huku?
Unaona hata ajui. Mimi
Ah, nyamaza. Nyamaza.
Alinikatia tukiwa shule. Hata rafiki yangu anajua. Sasa
Akafanyaje?
Nikafanya
alikuwa ananikatia sasa akiita watu wengine wakiwa na punishment hawatandiki, mimi ndo anatandika wengine, mimi hanitandiki juu anajua.
Wacha kupanda mgomba changaraweni. Ongea ukweli yenye uliko.
Msichana, sikiza. Sikiza msichana, usipoongea kwa sauti ndakuonyesha pia mimi.
Hata hizi ni exam zangu hapa mnakanyaga.
Nani, nyamaza mwalimu. Ukiwa here you are under me, sawa.
Hapana, wewe unanilaumu na ulinileta kwa nyumba yako umenipea mimba.
Kulikuwa aje?
Usiniwekelee uongo. Naweza kuchapa slap na hizi.
Umenileta kwa nyumba yako umenipea,
Mwalimu, acha ujinga hapa tafadhali.
unaniharibia maisha yangu na sahii nafaa nikuwe shule na wewe ndio unileta kwa nyumba.
Msichana, eleza venye kulikuwa. Wacha kumwambia tu ulinileta kwa nyumba. Mlitoka midterm, mkakuja, kukakuwa aje?
Alafu akaniambia nisiende shule.
Before usiende shule ilikuwa aje? Nielezee nyuma. Before mtoke midterm, muende midterm mkuje uambiwe kulikuwa aje?
Kulikuwa na games shule. Alafu watu walikuwa wameenda, mimi nilikuwa class nasoma, watu walikuwa field. Alikuwa ofisi nikampelekea calculation ya maths, yes.
Huyu.
Alafu hiyo calculation ya maths akaniambia nikuje kila siku akinifundisha hesabu. Hivyo ndo tulianza kupendana na mwalimu.
So we ulienda akufunze hesabu, akaanza kukukatia huyu mwalimu.
Ndio.
Wanafunzi wengine hawakukua.
Hawako.
So venye alikukatia we, mbona haukutake risk? Umwambie mimi ni mwanafunzi, mwalimu, siwezi kubali kufanya vitu kama hivi.
Nilimwambia na hiyo wakati sikuwa na do na akanipea 200.
Alikupea 200 bob.
Sasa
Shilingi 200. Kukakuwaje?
nikakubali.
Mbona ukuambia mzazi hauna pesa? Na mamaka amesema vizuri amekuwa akikutumia pesa.
Mamangu alikuwa amenipatia lakini
Sasa nani, nyamaza, sijakufikia kwako.
We
Sijafika kwako. Ulikubali kufanya nini? Alikupea 200 ukakubali. Ni nini hiyo ulikubali?
alinipea 200 nikakubali tupendane naye.
Mkapendana.
Unajisikiza?
Sasa kuna wakati tulienda trip. Sasa tulikuwa tunaenda si mbali na shule. Sasa akaniambia twende kwa nyumba yake.
Mkaenda kwa nyumba yake.
Tukaenda naye, sasa watu wengine walikuwa wameenda. Si tukarudi na hivi kani direct, mimi nikatangulia nikakuja. Hivyo sasa unajua tulikuwa na games kit hapo, sikuwa na uniform.
Ulienda kwa nyumba yake, wewe ulikuwa na games kit, uko na uniform, mkaenda hadi kwake.
Nikajua.
Ilikuwa masaa ya saa ngapi?
Ilikuwa games time kitu saa 10 hivi. Nikakuja kwa nyumba yake. Hivyo sasa alikuwa na communicate na mwalimu mwingine, mimi nimerudi kwa nyumba. Mkitoka mtaniambia ni juu. Sasa mimi hivyo nikakuja kwa nyumba yake, kulikuwa na chakula akanipatia nikakula. Akaniambia amenipenda, akaniambia nitoke shule nisome, nikuje tu anioe kabisa.
So wakati mlikuja mkatoka huko, ulilala kwake ama umukulala?
Sikulala kwake.
Usidanganye. So, wewe sasa ni mwanafunzi. Nimesikia mama yako akisema uko na mtoto nyumbani. Si ni ukweli?
Mm.
Nataka tuseme ukweli.
Sikulala kwake.
Huyu mwalimu mnafanyanga hiyo mambo na yeye, mnakulananga na yeye. Usidanganye, sema tu ukweli.
Wewe usiniwekelee
Nani nyamaza, ni mimi naongea. Sawa? Mnakulananga naye.
Ndio.
Sasa ukihesabu mmekulana mara ngapi? Mingi ama hesabiki? Mara mingi.
Mara mingi.
Amekufanya bibi.
Mm.
Sasa tukuje hapa kidogo. Kuna kitu mention ukasema ukatoka nyumbani Middamu. Wakati ulienda Middamu ulikuwa shule. Wenye ulitoka Middamu kukakuaje sasa?
Sasa sikuenda hadi shule, nikakuja hadi kwake.
Ni yeye alikwambia?
Juu nilikuwa najua.
Yeye alikuwa ulikuwa unajua huko.
Niko na namba yake sasa, nilikuwa naiba simu ya mama nampigia namwambia nimetoka. Nikakuja hadi kwake. Ilikuwa jioni kitu saa 10 nikalala kwake hivyo. Ndio nilibaki kwake kabisa.
Ukabaki kwake kabisa. So reason ilifanya ubaki kwake ilikuwa nini? Ni yeye alikwambia ubaki ama ni kilichofanya ubaki kwa mwalimu ilikuwa nini?
Niko na mimba yake ndio maana ilifanya nibaki juu.
Uko na mimba?
Naogopa kukaa shule na mimba.
Uko na mimba miezi ngapi?
Miezi 3.
Uko na mimba miezi 3 ya mwalimu.
Yangu. Tunajuana. Ushaniona isipokuwa leo na ile siku unapewa punishment kwangu kuja kuosha nyumba. Mtoto kuosha kanisa.
Sio tunalala kwa nyumba moja na
Msichana, nisikiza na unisikiza vizuri. Kwanza nisaidie kiboko.
Mwalimu, wacha ujinga hapa. Hii kiboko inaweza tani kwako.
Sasa msichana, iko hivi. Umesema nilikupea kifungu ya kwangu. Nilikupea ukiwa peke yako ama ulikuwa na wenzako mkitoka kuosha kanisa?
Hebu muongeleshane. Mwambie ukweli venye kulikuwa na usinia. Nataka umuongee venye mlikuwa mnaongea.
Eh?
Alinipatia kifungu kwanza
Mwambie ulinipatia, si eti
Ulinipatia kifungu juu mimi niko naye pia uko naye, ziko vifungu mbili, ukasema hii ni yako, hii ni yangu.
Mimi?
Nikitaka kuingia kwa nyumba, niingie kwa nyumba.
Si wewe uliiba kifungu yangu? Na nikai announce parade umeiba kifungu yangu.
Ulinipatia kifungu, mimi sikuiba.
Si ni announce parade umeiba kifungu yangu imepotea.
Hakuna uongo.
Na nikawapea grace period mtu mwenye aliiba kifungu ajitokeze.
Kifungu ulinipatia, ukabaki na ingine, ukasema nikitoka nyumbani kazi kwa niingie kwa nyumba, nyumba ni yangu.
Ulijitokeza umebeba kifungu yangu. Msichana, kwanza umesema umesema unalalanga hapa. Mimi niko teacher on duty. Hata unajua vizuri. Teacher on duty atokangi shule.
Mwalimu, nikwambie, teacher on duty, duty is just a week.
Eh. Atokangi shule. Na nimekuwa Nimekuwa
Umenisikiza? You can be teacher on duty is not a year, it's not or 2 years, it's just a week. Teacher on duty is just a week. Wacha kutufulu wewe kutubeba baba ujinga at you are teacher on duty. Ukichukua wanafunzi ukiwaleta kwa hii nyumba ukilala na wao hapa.
Unajua, Before waende midterm nilianza wiki yangu ya kuwa teacher on duty on Monday.
Umefunza miaka ngapi?
Nimefunza kutoka last year.
Sasa wewe umefunza shule miaka ngapi?
Miaka mbele, hii ni mwaka ya pili.
Sasa mwaka ya pili na ushaanza kukula wanafunzi na ni mwaka ya pili ushaanza kula wanafunzi.
Sijaifanya. This girl is fabricating things on me. Unaona kitu ya kwanza eh? Ajui kenye anasema. Anasema analanga kwangu. Mimi kwangu sijalala hapa. Huyu msichana kitu ya kwanza.
Hapana, wewe unadanganya. Sema ukweli, sema ukweli juu niko na mimba yako, nitapeleka wapi?
We, msichana, nilikwambia nilikuambia kwanza si nilikwambia usivae uniform kuja hapa kwangu.
Sema ukweli. Sasa mbona unaruka mimba? Sasa mbona unaruka mimba na mimba ni yako?
Mimba gani? Mimba gani?
Nitaenda wapi?
Yangu. Si juzi ndio ulikuwa na watchman.
Watchman gani?
Uko sure si ya watchman?
Watchman gani?
Eh?
Si mimba ni yako.
Ukaniambia nisambe mamako uko umeenda suspension.
Watchman gani?
Nikupe mahali pa kulala ndo mamako asijue kama ulikuwa na watchman.
Mimba ni yako. Sasa mimi inafaa nirudi shule na
So wewe akipewa suspension, wewe kama mwalimu unahafu kumtuma aende nyumbani ama kama mwalimu unampea mahali pa kulala?
Alisema ilikuwa hivi, acha nikuelezee. Ilikuwa hivi. Alipatikana na watchman. Sasa Akatubembeleza sisi kama walimu.
Uongo.
Sana sana mimi kama class teacher.
Uongo, mwalimu anajitetea tu, hakuna watchman hapa.
Anajitetea?
Eh.
Atunajitetea. Si Unajua The more anikaribia the more anaonekana ni ukweli.
Watchman hakuna. Angejua ningedate watchman. Hakuna uongo.
Na mimi naongea ukweli. Unajua wewe utaniharibia kazi.
Hapana.
Unajua unaniharibia kazi.
Sasa mimba nitapeleka wapi?
Na ukiniharibia kazi nani atakulisha? We. Sikiza, sikiza na unisikiza vizuri. Unaona? Unaona Huyu msichana after amepatikana na watchman, tukamwandikia suspension, akaanza kulia, akatuambia hiyo ni kesi, akifika kwao atauliwa.
Anadanganya.
Wewe
Sasa mimi kama mwanaume mwenye utu, binadamu mwenye utu, nikamsikiza, nikamuelewa, nikamwambia niko na nyumba mbili, mimi nimeoa, niko na ile nyumba nalalanga nikiwa shule na niko na yenye nalalanga nikie enda ukalale huko. Na hiyo ndio siku walikuwa wamepatikana na watchman kuonyesha kanisa. Nikamwambia kwa sababu umesema unafaa kwenda home.
Uongo. Uongo. Tangu nitoke midterm mimi sijai kanyaga shule, nilikuja kwake.
Unaona mahali pa kulala. Enda mkoshe hiyo nyumba after umeosha kanisa ndo mula. Kwa sababu hakuwa peke yake, alikuwa na wasichana wengine. So usijaribu kuniekelea mambo.
So you are trying to mean huyu mwalimu amekufanya kuwa bibi yake.
Uongo.
Nani?
Eh.
Ukikuja hapa kwangu ulikuja peke yako, ulikuja na wenzako?
Hakuna mwanafunzi mwingine anajua hapa kwako.
Si juzi ndio Emilia amepewa suspension.
So according to you, haya ngoja. According to you,
Hakuna.
Jana si ndio tumepeana ni suspension pia yeye.
According to you, amekaa hapa siku ngapi?
Hata hajamaliza wiki.
Hajamaliza wiki. Umekaa hapa siku ngapi?
Karibu miezi 3 inaisha 4.
Karibu miezi 3.
Kwa hivyo umekuwa ukirukanga fence, zile siku nakujanga kuchukua register, napata jina yako iko karibu, nasikia wewe ni mgonjwa. Umekuwa ukiruka fence kwa sababu uliiba funguo zangu na kuja kulala hapa.
So wewe unatokanga hapa ukienda nyumbani ukidanganya mzazi kuwa umetoka shule, si ndio?
Eh?
Midterm ikifika unatoka kwa hii nyumba unaenda nyumbani.
Eh?
So wewe deputy principal unasema akikuja hapa saa hii anajua kila kitu kinaendelea.
Anajua kila kitu inaendelea.
Anajua mwanafunzi afaa kuja afanye usafi kwako.
Hiyo siku ni walikuja siku moja na ilikuwa ni siku kulikuwa na harusi ya Madam Narin kwa kanisa ya Catholic hapa juu. Sasa kama shule tukaona ni vizuri wanafunzi waende waoshe kanisa na
Wewe ni mwalimu wa government ama hao wa kukuja kwa shule hawa?
Nimeandikwa tu last year.
Umeandikwa last year.
Yeah, nimeandikwa last year.
So sasa hii ni miaka 2.
Miaka 2.
Na unafinya watoto kuwafinya vibaya sana.
Nishai kufinya wewe?
Mtoto amesema umemfinya mara sita sita.
Usisikize huyo hata hajielewi, usimsikize. Tuongee mimi na wewe, tuongee mimi na wewe. Unaona, after wameosha kanisa, wakaniambia mwalimu tunasikia njaa. Nikamwambia niko na mchele na niko na maharagwe kwa nyumba. Endeni mkapike, na after mshapika muoshe nyumba.
Uongo.
Kwa shule inakubalika wanafunzi wakuja wakule kwako
Inakubalika kwa sababu wakitoka nje ya shule wanakuanga under mandate ya mwalimu mwenye amewatoa nje ya shule.
na shule.
Sasa mimi niko kwa sababu sina pesa, nataka niwanunulie chakula na niko na chakula kwa nyumba, nikaona juu wao ni wasichana waende wakafanya nini? Wakapike.
Wewe kila kitu anaongea ni ukweli ama ni uongo? Anaongea
Anadanganya.
Si ni kweli?
umenyamaza.
Ni
Si ni kweli?
Umenyamaza and that is why unaambiwa tu tuende kwa nyumba na unaenda toa nguo na unatoa.
uongo, ni uongo. Hapana, ni uongo. Hata baba Watchman
Hivyo ndo kwa sababu mtu anaongea na
Unajua huyu msichana,
anadanganya mimi.
umenyamaza hapa.
nimeona huyu msichana anataka kuniharibia kazi.
Hapana. Wacha uongo.
Wewe, wewe.
Wewe si uliniambia nikitoka nyumbani nipite na kwako.
You know my work is at stake. You know my job is at stake. You know my family's life is at stake. My family future is at stake. Unajaribu kuelekea hapo eh?
Wewe ulisema usitoke nyumbani nikikuja hadi kwako. Mimi niko na mimba yako.
Eh? Mimba nani?
Yako.
Tulikuwa tunaongea. Nisikwambia kwangu usivae uniform kwangu.
Uniform unataka mimi nitaka kwenda shule.
Kuvaa uniform unafanya jirani ajue wewe ni mwanafunzi.
Nataka kwenda shule mimi.
Tangu lini ukataka kwenda hii mwezi wa tatu term inaenda kuisha. Unaona shule kufanya nini?
Mimi niko na mimba yako, nitapeleka wapi?
Eh?
Tufanye mpango tutoe mimba mimi nirudi shule.
Mimba si nilikuambia nipee time. Wiki inaisha hii wiki. Wiki kisha after siku 2 wiki kisha. Tutahama hapa nikupeleka mahali hakuna mtu ajua ni mwanafunzi. Wewe bado ulivaa uniform leo.
Wewe mwenyewe ulisema tu mapema utanihamisha hapo nipeleke mahali kwingine tuishi.
Si ndio nilikuwa nikuhamishe leo. Na kwa nini?
Leo.
Eh, si nilikuambia ulikuwa umeenda kufuata nyumba.
Leo aje?
Si ama sikupata pesa kutafuta nyumba.
Na huku niambia na si ungeniambia mapema.
Ile pesa nilikutumia kutafuta nyumba. Mbona si nilikwambia utafuta nyumba nikitoka shule tuame jioni.
Pesa gani ulituma na pesa ulisema ni ya shopping?
Si ilikuwa ya shopping, uende window shopping ukitafuta nyumba alafu jioni tukuje tuame.
Mimi nitatafuta jioni
Wewe na ujinga yako na akili yako ukaamua uvae uniform, jirani akakuona akapigia mamako. Sasa unaona unaniharibia kazi. Sasa huyu mtoto nikifutwa kazi, huyu mtoto anaenda leo mtoto.
Hapana. Mimi siwezi jua mimba si wewe utalea ni yako.
Eh? Mimba sikatai ni yetu. Si yangu wote kuna sasa kusema mimba ni yangu. Mimba ni yetu. We, niko na bibi kwanza. Sawa? Ako wapi? Mamako afai kujua mimba ni yangu. Sawa? Nilikuambia tulia nikupange.
Inafaa ajue.
Tulia nikupange mamu.
Si mimi nafaa nirudi shule nikifunga nitaenda wapi?
Mamu tulia nikupange.
Si nitaenda kwetu?
Iko hivi, nilikuambia mwezi ikiisha na kuhamisha.
Lazima ajue niko na mimba yako. Na usitaki upe mamangu gharama ya kunipeleka shule, ni wewe utanipeleka shule.
Eh, naelewa hali yako na pia mbona nataka nikuelewe, nataka kunielewe pia mimi. Eh? We yako ni mamako. Mimi niko na bibi, niko na watoto, niko na kazi, niko na shule. Wewe mbona na shida zako ni kidogo. Wewe unataka kuelewa zangu venye ni mingi na nimekuwa nikikuvumilia muda wote huu.
Ujinga sitaki.
Ati ujinga.
Umenipea mimba, nataka kurudi shule pia mimi kutengeneza maisha yako kama wewe. So umesema uko na bibi sasa hutaki stori zangu, uko na bibi, uko na watoto.
Niko na watoto, niko na familia, niko na kila kitu na niko na watu wengi wanitegemea.
Na mimi
Wewe nilikuambia
mbona ulikuwa unadanganya unataka kuniharibia maisha yangu, unataka niishi hapa. Unataka nitoke shule nikiingia kwako.
Si nimeishi kuambia usitoke nje ukuwe umevaa uniform. Eh? Si nimeishi kuambia hakuna jirani Nimekuambia hao majirani wangu wote nawajua ni watu wa mushene.
Nimechoka na maana nataka niende shule.
Ile siku utavaa uniform watajua ni mwanafunzi. Unaona sasa venye umefanya hadi mambo ikakuwa ngumu. Sasa leo tulikuwa kama leo jioni. Unaleta mamako hapa. Unataka tufanye nini sasa? Eh? Unataka mamako Unataka kurudi shule na mimba utapeleka wapi?
Nataka kurudi shule.
Tulikuwa tushaongea. Utapeleka wapi? Ambia mamako, eh? Tuongee kama watu wazima tusikizane. Sisi ni familia.
Mimi nafaa nimwambie ama ni wewe unamwambia?
Sisi mara ya kwanza. Tulia, amekuja hapa kwa sababu yako, si kwa sababu yangu.
Sababu na nani alifanya akakuja?
Nani?
Si ni wewe ndo alifanya mimi nikakuja kwako na yeye akatupata.
Nani? Mimi?
Kwa nini nani?
Wewe si ndio umevaa uniform leo, jirani akakuona akapiga simu shule. Eh? Mimi napigiwa simu naambiwa kuna emergency. Nakuja kupata emergency kumbe ni wewe umeleta wazazi wako hapa. Na nilikuambia vizuri, mzazi mwambie uko shule. Akinipigia simu kama class teacher, nitamwambia uko shule. Eh? Unaona umenipea kazi ngumu, hii ni kazi nyingine bado unanipea na kazi yangu ikiisha utafanya nini wewe? Eh? Familia yangu itakula nini? Kwa nini unataka kunielewa?
Unaangalia familia yako na mimi venye umeniharibia maisha, mimi nitaenda wapi?
Elezea mamako kwanza, elezea mamako aelewe shida ni mingi hapa. Kuna vitu mingi tuta lose. Eh?
So wewe tumemaliza aje?
Tunamaliza tumesema hivi. Huyu mwalimu, huyu mwanafunzi ni kama hajielewi. Na nimemwambia aje, nimempea 1 hour. Ajifikirie, akuje aone kila kitu anaongea kama ni ukweli.
Basi fanya hivi. Hiyo 1 hour ni yako. Sawa? Mama kuja. Unajua nimempea time ajiongeleshe lakini hataki kujiongelesha, anafanya ujinga hapa.
Tulia.
Mimi nimekupea time hapa, kama ni makosa ukubali usema as a teacher najua nilikosea. As a teacher sifai kufanya hivi na hivi lakini bado unajifunga. Mam, niwekee hapa namba ya deputy principal haraka haraka.
Tulieni, msiwekee deputy.
Wacha kuni nani? Niwekee namba ya deputy principal hapa haraka haraka.
Sasa unaona kitu unafanya.
Sababu tunacheza na wewe, we are joking with you here. Na unaendelea kufinya watoto wa watu hapa.
Usikuwe hivyo.
Wewe unajua wazazi wanaumia kutafuta school fees. Wewe uko na mtoto ako shule?
Niko na mtoto. Wewe niko kwani kuwa mwalimu hiyo miaka yote, niko na miaka 34, niko na mtoto.
Uko na mtoto ako shule? Nipe namba ya deputy principal hapa haraka haraka. Sikiza, wacha kunikaribia nani. Tutakosana na wewe vibaya.
Tunaweza suluhisha hii mambo. Mbona ifike huko juu? Mzazi, si tuongee kama familia.
Umeshanichokesha.
Huwezi usichoke saa, acha tuongee kama familia. Unajua
Umeshanichokesha. Tupigie please ndio tujue mambo itaendelea namna
Wacha tupigie deputy principal tumuulize ako wapi. Hata tumuite tu akuje. Tumwambie tu we hapa, tusimwambie kila kitu kinaendelea. Akuje ajulie hapa.
gani.
Yes.
Hii ni mbaya. Wewe nimeishi kwa mbuzi wangu uniform kwa hii plot.
Hizi inaniambia sijui tu na inakatika tena. Najua shida iko hapa.
Unaona kitu umenifanya? Unaona unataka kunikosesha kazi? Eh?
Hey.
Like
Yeah.
Tumekaa mwali hutaki kuongea, utapoteza kazi
Utafutwa kazi na uende jela.
si nimejaribu
Aende jela.
kwa sababu ya kufinya wanafunzi.
kweli? Nimejaribu, nimekuwa nikuelezea kujaribu kuone.
Utapoteza kazi mimi. I'm telling you the truth. I'm telling you the truth.
Lakini sifike kwanza, kata simu tuongee.
Umekuja kuweka watoto mimba.
Bro, let me show you how we can handle this case kwa sababu unasema walimu wanajua. So unasema walimu wanajua. Let me show you how we can handle this case.
Eh. Sasa unataka kufanya nini?
Let me show you how we can handle this case. Ama mama
Wacha julikane.
Mzazi, si
nimechukua uamuzi mbaya.
Iko sawa.
ongea na yeye.
Wacha ijulikane venye unafanyanga wanafunzi.
Ongea na yeye kuliko mambo ipande huko juu.
Wacha ijulikane venye unafanyanga wana.
Tusikizane kama familia. Si unajua watu ni kusaidiana.
Maybe huyu sio wa kwanza.
Watu
Hiyo ndio tabia. Maybe huyu sio wa kwanza. Hiyo ndio tabia unafanyanga shuleni.
Umesema shule inaitwaje?
Hiyo ndio tabia unafanyanga.
Hello jambo.
Nzuri sana.
I think nimefika kwa shule ya Mji High School, Secondary School.
Yeah.
Mwalimu tuko hapa. I think I'm talking to deputy principal of the school.
Unaongea na deputy?
Deputy, so tuko hapa, I don't know if you know Mr. David.
Yeah, Mr. David namjua ka mwalimu wangu.
If you confirm kwa staff saa hizi Mr. David hayuko shule na kuna mambo iko hapa mahali fulani, and as the deputy principal of the school tulikuwa tunakuhitaji kidogo, labda ukuje penye tuko kwa sababu tuko na mwanafunzi ako hapo shule yako wa form 4 and also we have Mr.
Acha ufutwe kazi. Ni jela.
tuongee.
David here.
Hata nitakupigia
Huyu
Juu kwani kuna shida?
magoti.
mtoto mdogo sana.
Kuna shida na
Nitakupigia magoti.
Unamweka mimba.
inahusikana na shule yako, so ningeomba kama ungetoka tu saizi ukuje.
Mimba. Kwa hivyo kazi yako ni ya kuweka watoto wenyewe mimba.
I can Give you the location wherever we are, alafu wewe ukuje.
Hiyo ndio kazi yako. Hiyo ndio kazi yako.
Unajua ali
Serious.
Hey, nipatie kitu kama 30 minutes.
Badala ya kufunza watoto unakuja kuweka mimba kwa shule.
30 minutes.
Nakuwa nimefika.
Wewe unafaa hata huyu ni under 18.
So let me send you the location.
Kijana mwenye alipatikana
Ako na miaka kidogo sana.
Then ukuje mpaka penye tuko, madam.
Kijana mwenye alipatikana yeye suspension.
Na wewe unakujia wapi?
Okay, thank you.
Mimi aliniambia
Juu wewe ndio unatajwa sana sana, wewe unakujia wapi?
Okay, karibu sana.
Okay, asante.
Aliniambia
Wewe ndio uko kwa mtego, wewe ndio umefanya madhambi vile ile mingi.
Wacha deputy principal akuje mama. Malizana na yeye. Cause ni mtu aeleweki, malizana na yeye.
Wacha polisi wakuje sasa tujue hii maneno ama ila uende jela ama uende tukufunge.
Lakini Lakini mama, hakuna jambo tu aliwezi kwa sababu Tulia.
Hii ya mtoto siwezi sikiza. Hii ya mtoto siwezi sikiza.
Tukuelezee. Unajua mimi ni mzazi pia. Na kuna mwanafunzi waliopatikana Si mimi.
Wewe ni mzazi wa kuweka wasichana wenyewe mimba. Si wewe ni nani?
Ambia mamako si yangu. Soma mamako si yangu.
Anasema ni wewe.
Mimi.
Huyu hana wanda wazimu.
Hata mimi si mwenda wazimu.
Wewe ndio mwenda wazimu kwa sababu unasema si mimba ya si yako na huyu anasema ni yako. Hakuwa amefunga macho.
Unajua yeye ajielewi.
Ukimweka mimba hakuwa hakuwa amefunga macho.
Unajua kitu ya kwanza ni ajielewi. Na kitu ya pili ni hata kama hakuwa amefunga, hata kama hakuwa amefunga macho.
Hakuwa ajielewi aje.
Sijielewi aje, kwani mimi ni mtoto?
Ndio nakuelewa. Ndio nakuelewa.
Nimekueleza last week tumepea kijana mwenye alipatikana suspension after amepatikana watchman.
Ukiwa wa kwanza kama teacher.
Mimi akaniambia hiyo kesi ikifika kwako utamuua. Na hizi kama class teacher nisikubali aende home.
Hiyo sisikii.
Nikamwambia
Wacha Madam Principal akuje ajue hii mambo yote.
Hata ukipigia bibi yangu nimekuwa nikilala kwa nyumba kwa bibi yangu.
Juu kwa sababu wewe hiyo ndio unafanyanga kwa shule.
Mimi
Hiyo ndio kazi yako. Hiyo ndio kazi yako unafanyanga kwa shule. Kazi yako ni kupea watoto mimba. Wewe unapea watoto mimba. Wewe kwa sababu wewe kazi yako ni ya kutia watoto mimba. Unawaambia waende kwako ndio wapee mimba. Sasa ni tabia gani? Seriously kama mwalimu. Eh?
Sikatai umesema, lakini wewe tuanze na wewe.
Sikusikizi.
Tuanze na wewe.
Wachana mtoto.
Yeye yeye ndiye ameniita hapa.
Wewe ndio ulimleta kwako.
Si mimi nilimleta hapa.
Alijuaje kwako?
Alijileta miguu yake.
Alijuaje?
Aliiba kifunguo akajileta.
Alijileta
Alijuaje kwako?
Unaona, kwanza umeona maneno umeniweka?
Nilijua
Umeona moto umeniwekea hapa?
Usimpoint.
Ona kazi yangu inaenda kupotea.
Usimpoint.
Familia yangu inaenda kupotea nini? Wewe unafanya nini hapa?
Wewe ndio ulimwambia akuje.
Mzazi, tulia.
Wewe ndio ulimuita.
Poa moto, poa moto, poa moto.
Alijuaje kwako?
Poa moto tumuulize maswali.
Swali ni hii, na unijibu saa hii.
Hii maswali yake, hii maswali anafaa kujibu.
Nataka tu nijibu. Wewe ndio nataka Alijuaje kwako?
Swali gani? We,
Shule iko huko kwa barabara.
Ulinileta.
Alijuaje kwako?
Si nimekueleza walikuja kuosha nyumba
Alijua fungua aje? Kwa sababu wewe teacher, kwa nini uko na tabia mbaya hivi wewe?
Alinileta mwenyewe kwake,
Unaniharibia mtoto kwa nini?
Wewe umeona kile Ambia mamako ukweli.
Unajua uchungu ya mtoto wewe. Unajua
Ambia mamako ukweli.
Ulinileta mwenyewe kwa
Sitaki ujinga wako unaniwekea
Anakuita mpaka sweetie.
Mwalimu. Stop making a lot of noise.
Sweetie ni kusema nini? Sweetie.
Kuja.
Eh?
Kuja, nipe nini? Kuja. Si hapa ni kwako. Enda uchukue stool iko kwa mlango yako. Enda uchukue. Enda uchukue stool kwa mlango yako.
Kama si kwako.
Mwalimu. Chukua hiyo stool. Chukua ukuje nayo hapa. Tunapingana bure. Enda ukae pale. Enda ukae pale. I don't like noise. Enda ukae pale. Peleka stool yako pale.
Wewe kwanza umeona kenye unanifanya wewe.
Mwalimu, peleka stool pale. Tafadhali kwa heshima. Kaa hapo na utulie na document zako. Nani? Enda chukua stool yako, enda. Kaa pale. Mngoje deputy akuje. Kona, take that stool. Ni kelele tunapigiana hapa kwa sababu ya kitu kidogo tu.
Na wanajua yenye wametenda.
Chukua stool, kuja ukaa hapa.
Sasa kuliko ifikie hapo.
Kaa pale.
Kuliko ifikie hapo.
Weka stool pale na ukaa hapo.
Nini tunaweza fanya? Kuliko ifikie hapo. Tunaweza fanya
Wacha ifike hapo.
Mama, wacha ifike hapa. Kaa hapo.
Tunaweza saidiana aje?
Sikiza, nyamaza, hakuna kusaidiana hapa.
Hatusaidiani.
Ungekuwa mkweli ungeongea mapema ukweli. Kaa hapa.
Nishatenda.
Sikiza, kaa hapa.
Nimeeleza ukweli yangu.
Ngojea deputy afike hapa. Deputy wako afike hapa. Si ulisema wakati tunaleta hapa wanafunzi deputy anajua? Si ulisema?
Anasema walimu wote wanajua.
Niliona siku moja wakuja kuosha kanisa.
Ba, sasa waacha akuje ajue unaletanga wanafunzi hapa. Only that.
Huyu aliiba kifungu. Hadi
Bas, waacha akuje umwambie aliiba. My people, mimi sina lingine. Siko ready kupingana na huyu. Sababu ni kelele anatupigia tu hapa.
Kwanza unaona kenye unanifanya wewe. Wewe shida umeniweka kwa shida gani umeniweka hii?
Mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kituo Smart KE TV. Tukingoja deputy principal, tupatane next time. Bye bye.